Ni wa humu.
Ni A B. Yuko B. Hiyo leo. Sasa hivi hiyo jamu iliyoingia watu wa nje ndio iliyosababisha wakanani. Hata yule pale chini namba 3 amebahatika. Kwa sababu hii wodi ina maana walikuwa sio wengi.
Okay.
Hii wodi walikuwa wengi wa kufanya operation.
Kuongea na mgonjwa. Mgeni nani tena? Sisi tunamjulia hali. Tulikuja mara kwanza, ila na leo pia tena tumerudi kuja kumuona maendeleo yake yanaendeleaje na kuendelea kumfariji na kumtia moyo. Tunaamini kwamba atarudi katika hali yake ya kawaida na atakuwa vizuri. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tumekuja kukifanya. Labda yeye tu atujuze hali yake anaendeleaje, lakini kama
Asante. Tangia tarehe 28.
Ndio ile ajali ambayo ilitokea hapa.
Ndio.
Sasa hivi pengine tatizo hasa ni nini, labda kwa baada ya kupimwa na nini, sehemu gani hasa labda umeumia?
Kwenye paja.
Huduma inaendeleaje?
Huduma nzuri. Tunasubiri operesheni inataraji tarehe Jumatatu. Ya Jumatatu.
Sasa hivi
Na wenzio wanakuja kutuona tena, nikajua ni upendo mkubwa sana anaotuonyesha sisi tunaotoka mikoani.
Okay. Pengine wako mikoani tayari washafika kujulia hali kwa maana wale ambao ulikuwa nao au wanasimba wenzio.
Wa mikoani walikaa siku mbili mbili, lakini kama unavyojua wana majukumu. Wengine wameenda, wanatupigia simu, wanatujulia hali. Anayetupigania ni huyu hapo mwanzo mwisho, hajawahi rudi nyumbani tangu tupate ajali. Anatupambania kila changamoto tutakapotokea, tunamwambia, anatupambania. Naye tunamshukuru sana, Mungu ambariki.
Shukrani. Umesema operation inatarajiwa tarehe
Jumatatu.
Jumatatu.
Hatutaki kuwaacha kwa sababu nyinyi ni wenzetu. Mlikuwa mnakuja kwa ajili ya timu yetu. Hata sisi huwa tunasafiri kila mahali kwa ajili ya timu yetu. Changamoto zinatutokea na kila mtu changamoto inamtokea. Wanasimba wa grupu langu la Aggie Sports TV na Simba Damu bado wameendelea kuwapa chochote kidogo. Kwa hiyo na leo pia tumekuja na chochote kidogo kwa nyinyi ambao mmebaki hospitali. Sasa hivi mko watatu. Wenyewe wanawake mko wawili na mkaka mmoja ambaye tumemkuta sasa hivi ameshapelekwa theater. Kwa hiyo tumekuja na kidogo kuendelea kuwafariji. Msiendelee kuvunjika moyo kwamba na sisi wana Simba wa Dar tuko pamoja na nyie na wale hatuwezi kuwaacha. Kwa hiyo tunachowaombea tu kwa Mungu, muendelee kupata faraja, muendelee kupata unafuu, mpone haraka ili muweze kurudi kwenye majukumu yenu. Tunajua nyie mna familia zenu, mna watu wanawategemea, mna mambo mengi ya kwenda kufanya. Pia hata wanaowasimamia hapa au wanaowasaidia, na wao pia wana majukumu yao. Sasa kikubwa sisi tunachomwomba Mwenyezi Mungu muweze kupona haraka na muweze kupata nafuu ya haraka ili muweze kurudi nyumbani na muweze kurudi katika majukumu yenu ya kawaida, na pia mrudi uwanjani kuendelea kuisupport timu yetu ya Simba ambayo pia leo Simba inacheza kule Misri, na imani na wewe kama mwana Simba mwenzetu unaendelea kuiombea timu yako ushindi ili leo tuweze kupata ushindi na tuweze kushinda kwenye game ambayo ni ngumu, lakini kwenye mpira chochote kinawezekana, na tunaamini kwamba leo pia Simba itapeperusha vema bendera ya Tanzania na tutaingia hatua ya nusu fainali. Hayo ni maombi yetu na hizo ni dua zetu, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuwatakia heri, muweze kupona haraka, pia kuiombea heri timu yetu. Naamini na nyie Pia tunaendelea kuiombea timu yetu ili tuendelee kupata furaha. At least najua wewe unatakiwa uende ufanyie operation. Hii inaweza pia ukaongezea katika operation yako ili uweze kufanya mambo yako. Kwa hiyo tuna 200,000. Tunakupatia 200,000 hapa. Naamini utajiongezea au kama na ndugu zetu tutaendelea kukusapoti na sisi kama tunavyoendelea kukusapoti utaweza kufanyia operation. Sisi tunachotaka ufanyie operation ili uweze kupona haraka dadangu, sawa? Sawa.
Miguu yangu
Okay. Sawa dada yetu. Si tumerudi tena leo na kuja kwetu hapa leo kuja kuwajulia hali tu na kuendelea kuwatia moyo kwamba sisi tuko pamoja na nyie bado na bado tunajua mchango wenu mkubwa kwa timu yetu kama mashabiki. Tunajua sisi tuna mchango mkubwa sana kwa ajili ya timu yetu. Na tumekuja hapa dada, tumekuja tena leo kukufariji na kukupa pole. Tunajua leo Ahmed hayupo kwa sababu yupo Misri. Tunajua leo tulikuwa tunacheza usiku Tunacheza na Al Ahly, tunarudiana tena leo ambapo matumaini yetu na mategemeo makubwa ni kupata ushindi. Ndio maana leo umemuona Ahmed hatujaja naye. Lakini sisi tumekuja sababu hili ni jambo la kwetu mashabiki, lazima tuweze kujuliana hali kila wakati. Kwa hiyo tumekuja kujulia hali, pia tumekuja kukupa pole. Tumekuja na waandishi wa habari. Nafikiri kama watataka kujua chochote kutoka kwako, maybe unaweza kuwapa ushirikiano, afu mambo mengine tuendelee. Na leo tena tukutie moyo kwa kile ambacho kimetokea. Hizi hela inanuka shoga. Kwa hiyo dadangu, tuendelee tena kukutia moyo. Tunajua bado uko hospitali, mahitaji ni mengi. Inawezekana bili zingine zinalipwa, lakini najua kuna mahitaji unatakiwa ule, unatakiwa na mambo mengine, wewe una familia na nini. Lakini sisi kama mashabiki wa Simba bado tunaendelea kuona kwamba tuna haja ya kufanya chochote kwa ajili yenu, na ndio maana leo tena tumerudi. Kwa hiyo mimi naomba nikupe kidogo hichi ambacho tunacho, 150,000. Itakusaidia katika mambo yako madogo madogo hapa, kama ni kutuma kitu au unataka kitu au kwenye matibabu na nini, iweze kukusaidia. Sisi kama wana Simba bado tuko pamoja na nyie, na hatuwezi kuwaacha na hatuwezi kuwaacha mpaka pale ambapo mtatoka hospitali. Kwa hiyo tutaendelea kusapotiana. Sawa dada. Kwa hiyo hata usivunjike moyo na usikate tamaa. Kikubwa leo naomba dua timu yetu ipate ushindi. Tufurahi tena. Kweli.
Ushindi ni wa kwetu leo.
Amina. Kabisa.
Asante, mbarikiwe na Bwana.
Amina dada.
Asante, asante, mbarikiwe sana. Mungu awatie nguvu.
Amina. Kama ilivyo ada, tuna wagonjwa wetu hapa Moi, na leo tumekuja tena kuwaona na kuwapa pole.
Yuko Muhimbili sasa hivi. Sasa yule dogo yuko open, anaweza kuona sasa.
Wagonjwa wamepata ajali kwenye ajali ya Costa ambayo ilitokea pale Vigwaza ya mashabiki wa Simba waliokuwa wanakuja kuangalia timu yao kutoka maeneo ya Kyela na Tukuyu. Kwa hiyo kuna Costa moja ambayo iliweza kupata ajali pale na kuna mashabiki ambao wamepata majeraha na wengine walitangulia mbele za haki, na tunaendelea kuwaombea na roho zao Mwenyezi Mungu azilaze mahali pema peponi. Leo tumekuja kwa mara ya pili kuwaona wagonjwa wetu, na tulikuwa tumejikusanya na kiasi kidogo cha pesa ambacho tulicho nacho kama magrupu yetu mawili ya Simba, ya Simba Damu na Agi Sports TV ambayo yameweza kutoa kiasi cha, kwa mara ya pili tumetoa kiasi cha 565,000. Mara ya kwanza tulikuja hapa tukatoa 705,000. Kwa hiyo leo tumekuja na 565,000. 2, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Kiasi cha shilingi 215,000. Tunaweza kumkabidhi mwenyekiti ili yule mgonjwa atakapotoka theater na hali yake itakapokuwa sawa aweze kumkabidhi kiasi hichi cha pesa ambacho mashabiki wa Simba tumeweza kumuandalia na kama pole yetu kwake. Mwenyekiti, tunaomba pesa hizi ziweze kumfikia mlengwa, zimfikie mgonjwa ambaye yuko theater, na akitoka umwambie kabisa mashabiki wa Simba na leo wamekuja kumuona, wamekuja kumpa pole, lakini bahati nzuri hakumkuta, ila tutarudi na utamkabidhi kiasi hiki cha pesa ili iweze kumsaidia katika matibabu yake na mambo Au mahitaji yake mengine kama binadamu. Yeah.
Okay, una kitu cha kuzungumza kuhusiana?
Ya kipekee, kwa sababu kukusanya 1,200,000 na kitu yote kuileta hospitalini. Ukiona yule mgonjwa mwingine alikuwa analia, sio kwamba alikuwa analia maumivu, analia ule upendo ambao umeonyeshwa. Hebu fikiria, ni amekuja ni wiki hili likaleta mchango tena kaja leo hii. Si wote wanafanya hivyo. Tunawajua wanasimba wengi ambao wanajipatia riziki kupitia jina la Simba. Wengi kupitia matatizo kama haya wanajipatia fedha. Lakini dada ametoa muda wake wa kuwaona wagonjwa moja kwa moja na uaminifu wake kweli hauna mfano. Mimi niseme tu sisi wana Mbeya na hasa wana Kyela. Yaani mimi niseme kama mwenyekiti wa Kyela, dada Agi, kwangu mimi una deni kubwa sana. Yaani mimi nina deni la kulipa kwako kwa kupitia kwa wana Kyela. Tunajua tutafanya nini. Huu ni mfano mkubwa sana ambao mimi nawiwa na nitafikisha hii hela kama alivyosema, na nitakupigia simu pia ili pia uongee na mgonjwa. Hizi hela watu hawajuagi, hii hela huwa inakuwaga ni laana. Unaona, kwa hela kama ilivyo nitamkabidhi mgonjwa, lakini nitapiga simu ili aongee moja kwa moja na mkusanyaji wa hizi fedha. Si wote ambao, na hata saizi tunajua wapo wanaokusanya fedha lakini bado hawajafika hapa, lakini Agi amefika ni mara ya pili sasa. Dada Agi, Mungu akubariki. Lakini libarikiwe tumbo la mama yako ambalo lilikutunza, na Mungu aendelee kukuhifadhi kwa ajili ya kwetu sisi, kwa ajili ya Simba. Wewe ni mfano na kuahidi Kyela utajenga mnara wa Agi Simba.
Yes, lakini pengine sasa utoe tathmini kwa ujumla, wagonjwa, hali za wagonjwa zinaendeleaje? Pengine kama hivyo tumesikia kuna mtu yupo theater sasa hivi, tupe hiyo tathmini, hali zikoje, wapo vizuri na
Ambaye siwezi nikamzungumzia sana sababu tunasubiri atoke tutajua anaendeleaje, lakini tunamwamini Mungu, na kwa sababu leo ni Ijumaa na timu yetu inacheza, atatoka yuko vizuri. Na asubuhi kabla hajaenda ameniambia mwenyekiti, nilipata ajali siku Simba anacheza, sikuiona timu yangu. Na leo timu inacheza naenda theater. Kwa ina maana anategemea sana, akitoka saa 2 anasema atakaa kwenye simu saa 5 hiyo angalie hiyo mechi. Ni imani yetu kwamba atatoka salama. Lakini hawa wengine, nikianza na Devota operation yake ilikuwa ni leo, lakini kutokana na wataalamu wetu kutingwa na mambo mengi, hasa wagonjwa wa nje, imeshindikana, amepelekwa mpaka Jumatatu. Debora tunasubiri uvimbe upungue. Lakini pia kupitia swali lako ni washukuru. Ni washukuru madaktari na manesi wa hii hospitali ya mifupa Moi kwa huduma zao. Na hata kama wametupa kalenda ya kufanya operation, lakini wametuelimisha vizuri na tumeelewa vizuri. Kwa kweli wako karibu na wagonjwa na wako karibu na sisi wauguzaji.
Sawa.
Wengine ni kukosa hofu ya Mungu. Hivi vitu inategemeana na uchaji wa Mungu. Yaani usione tu Agi amefikisha hii michango na mpaka amefikisha milioni 1 na pointi huko, ni vile watu wanavyomwamini. Si hivi tu, Agi tunamtumia sana kukata tiketi. Yaani unajua tu nikimtumia 200,000, labda 200,000 sasa anaheshimu sana na watu, anatuheshimu sana watu wa mikoani. Sitaki kusema mengi, lakini niseme tu Agi ni nembo ya watu wa mikoani, sio Mbeya tu. Ndio maana hata mimi akija Mbeya kama anakuja Kyela ni lazima nimsubiri nihakikishe amelala wapi. Kwa huu ni uaminifu na ni uchaji wa Mungu pia.